Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo tukiwa tuko siku ya 8 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutakumbushana kuhusu moja katika faida kubwa ambayo mu'min anayekuwa amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani atakutana nayo. Na haya ndiyo mategemeo ya kila yule ambaye anafanya jambo la kheri, anakuwa na matarajio ya kuona kwamba mimi kuna kitu ambacho nitakipata mbele ya macho yangu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu ametuambia, lisaimi farhatani, kwa mwenye kufunga ziko furaha mbili. Yoyote atakayekuwa amefunga kuna furaha mbili atakazokutana nazo. Farhatu inda fitrihi, furaha ya kwanza ni pale atakapofungua, atakapofuturu. Mtu yoyote ambaye amefunga dhati ya kufunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawa amejizuia na chakula chake, amejizuia na kinywaji chake, amejizuia na shahawati zake, amejizuia na mke wake au mume wake, pale ikifika wakati wa kufuturu, basi mtu huyu anafurahi akiona kile chakula chake kilichoandaliwa, akiona juisi yake, akiona chai yake, akimwona mke au mume wake, mtu anafurahi kuona kwamba sasa nakutana na vile vitu ambavyo nilikuwa nimejizuia navyo. Lakini wa farhatu inda likai rabbi, na furaha ya pili ni pale atakapokutana na Mola wake. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika hizi ni furaha za kudumu, furaha za uhakika. Pale mtu ambapo amejizuia mchana kutwa, halafu akafika jioni wakati wa kufuturu, mtu huyo anaona raha. Au mtu amejizuia mwezi mzima, pale inapofika siku ya Idi anapokuwa amemaliza, mtu huyo anafurahi, anaona raha na kule kujizuia kwake. Lakini furaha kubwa Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukupa pale utakapokutana naye yeye, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kwamba saumu ni ibada ambayo ni ya kwake yeye na yeye peke yake ndiyo mwenye kuilipa. Malipo gani Allah subhanahu wa ta'ala hakuyaeleza. Kwa hiyo tutakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala, yale malipo tutakayoyalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kujizuia kwetu kwa ajili yake, hapo ndipo tutakapofurahi furaha kubwa isiyokuwa na kifani. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kupata furaha kwa kufunga kwetu, wakati wa kufuturu kwetu na wakati tutakapokutana na Mola wetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.